Wa muhimu sana mke kuliko baba, kuliko mama. Na ukitaka kujua baba yako sio wa muhimu kuliko, wala mke wako sio wa muhimu. Mtu ambaye unaweza ukakaa hivi hivi mbele yake akakuona wazi ulivyo, huyo ni wa muhimu sana. Maana baba huwezi kufanya hivyo, wala mama huwezi kufanya hivyo. Kama baba yako ni wa muhimu na mama yako, hebu kakae vile. Ni mtu wa muhimu tu ambaye unaweza ukafanya vile mbele yake. Kwa hiyo heshimu mke, heshimu mume, kwa maana ni wa muhimu kuliko yoyote katika jina la Yesu aliye hai. Nisikilize ninachokueleza ndugu yangu. Kuna mahali fulani nilikuta mtu mmoja alichezea chezea mke, hakujali thamani yake. Baadaye mke akaja kafa. Huyo mtu alikuwa ni injinia mkubwa sana Tanzania, katika idara kubwa, na aliheshimiwa kabisa hata katika nchi kabisa. Huyo jamaa anachezea mke tu ovyo ovyo, akienda huko anachukua mwingine, akienda huko anachukua mwingine, huko anachukua mwingine, mwingine. Yule mke siku moja akasema namfuata huko huko huyo mume wangu. Alipomfuata kule bado alimfukuza, akafanya maajabu, mke akafa. Alipokuja kufa mke akagundua mke ni wa muhimu kuliko chochote katika dunia hii ya leo. Mambo yakawa magumu. Kumbe wanawake wanafanya mambo mengi sana mazuri. Akagundua kuna mambo mengi mazuri, kuna vitu kumbe watoto kushughulika hiki, kufanya hivi, kufanya hivi, wana mambo mengi sana kuliko kawaida, kuliko maelezo. Ni rahisi tu kudharau, ni rahisi kupuuza. Alipogundua hiyo hali imetokea, alijisikia vibaya, alichanganyikiwa, akili ilitaka kumruka, kumbe hakuna kitu kinachokwenda kinachofanyika vizuri. Alikuja nyumbani akasema naomba unisaidie kwa gharama yoyote, kama inawezekana huyo mama kufufuka, nisaidieni, mniombee huyo mama afufuke arudi. Unajua huyo injinia alikuwa amechanganyikiwa sana. Sehemu nyingine nilikwenda nikakuta mtu anachezea mke, mambo yalipoharibika, baadaye yule mke akaenda kwa wazazi wake akarudi. Akasema nisaidie, mimi ndiye niliyekosea, mke wangu arudi. Chukua na namba hizi. Nilipopiga akasema hata marehemu wote wafufuke, huyo mwanaume simrudii tena, sina haja naye tena. Yuko mama pia alikuwa anachezea mume wake. Akachezea, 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 akachezea. Baadaye mume akaondoka akaenda zake. Mama mambo yakaharibika, hali ikawa ni mbaya, mambo yakawa mabaya, magumu, mazito. Nikafika nchi fulani nikakuta yule mama amechanganyikiwa kabisa, akili zinataka kuruka. Kisa ni asema naomba uniombee mume wangu anirudie. Alizungumza maneno magumu ambayo siwezi kuyasema hapa, kuliko kumrudia yule mke wake ambaye amefanya viloja pale kwake. Kwa hiyo sikiza nikueleze, nazungumza hatari ya rafiki. Marafiki wameathiri mambo mengi katika maisha ya watu. Watu wengi wameathirika, na dunia hii haina rafiki wa kweli hata siku moja. Wako marafiki ni marafiki kwa sababu una cheo. Ukiwa na cheo hutakosa marafiki. 10 wanatoka getini, 30 wanaingia. 20 wanatoka, 40 wanaingia. Ngoja unyang'anywe cheo au itokee namna fulani. Waulize waliokuwa na vyeo leo hawana, kama yuko anayewatembelea. Kamtembelea ukachukua nini wakati cheo hana? Na wako marafiki wengine kwa sababu tu ya heshima yako fulani, kwa sababu labda una namna fulani. Marafiki wengine ni wa mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ukifika utakuta wanakutembelea. Hebu anza kuangalia rekodi ya watu wote wanaokutembelea, sehemu kubwa ni mwisho wa mwezi. Wakija mwisho wa mwezi meno yote yako nje. Mwisho Wa mwezi ukipita waoni hawa watu. Alafu kimuuliza utakuja lini tena, nakwambia tarehe kama hii, kwani lazima iwe hiyo hiyo? Tarehe si ziko nyingi tu, kwani lazima iwe tarehe hiyo hiyo? Siwezi ukachagua hata nyingine. Na wako wengine ni marafiki kwa sababu wewe ni mzuri. Wakijua tu wewe ni mzuri, wazuri wako wanaume na wanawake, sio tu wanawake na namna gani. Hata Daudi alikuwa mzuri, Biblia inasema. Sauli alikuwa mzuri, Yusufu alikuwa mzuri na wengine. Lakini nizungumze upande wako, akigundua huyu mtu ni mzuri.